Mayahudi wameelekeza hii nguvu hapa na wamefanikiwa, wamevuruga vuruga. Bomu moja tu la batistiki, sijui ndio halistiki, sijui hata sijui nini liko bomu linaitwa kochostiki, sijui limepigwa hapa moja tu. Kwa hiyo wanawake wameshindwa kujua nini ndoa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, laiti ingelikuwa inafaa mtu au kiumbe kumsujudia kiumbe mwenziwe, ningemwambia mwanamke amsujudie mumewe. Hebu angalia huo mkataba, chukua hilo jambo, nenda kalipimie. Hebu angalia huo mkataba. Hakuna kiumbe aliyeruhusiwa kumsujudia kiumbe mwingine yoyote, hata kwa Mtume Muhammadi, hata kwa Jibril, hata kwa Mikail, hata malaika wengine. Anofaa kusujudiwa ni nani? Allah peke yake. Tunaelewana? Peke yake. Maana kusujudu ndiyo idhilali ya mwisho kwa Allah jalla jalalu, kugusisha paji lako la uso kwenye ardhi na pua yako ndio idhilali ya mwisho. Jambo hili haliruhusiwi kufanyika kwa mtu yote yule, sio kama sisi leo na tushatia mazulia mapya wabonyea sasa ukisujudu sijaharamisha maana wenyewe mtafuta sababu tu. Basi wasujudu hapo, uona bora msinyanyuke, watulia tu raha kabisa, au sio? Ehe. Wenzetu walisujudu kwenye tope, kwenye mchanga. Tena angalia maajabu, masahaba wanamwambia Rasulullah, twaumia tukisujudu hapa, michanga inaumiza, tutaka tupanguse angalau kidogo. Sema hapana kupangusa, usipanguse. Kila ukiona unaumia wewe, mchanga umekuganda hapa, rehema za Allah zimekuelekea wewe. Kama unaona hakuna jinsi, basi upanguse kidogo tu mara moja, usije ukazidisha mara mbili. Kwa maana ukisujudu unatakiwa uso uguse nini? Sijaharamisha wala sisemi bid'a mie. Hata kama liko zuri zaidi kuliko hili, lete tu mara. Hili lisilikasababisha mkafikiria kwamba ndo msikiti hatujengi tena. Nasema sio nzuri. Hapa tuntengeneza juisi tulioitia na si mnaona juu kuliko iko. Kwa hiyo lisikudanganyeni hili. Nini yetu iko pale pale, nia yetu. Na mwezi huu tuna tarehe ngapi leo? 10. Mwezi huu tunarudia lile zoezi. Si mnanielewa? Mnalijua zoezi letu? Mwisho wa mwezi. Tutachelewa elfu elfu bwana. Mwisho wa mwezi tunarudia tena zoezi letu mara hii. Na msimamo wangu pale pale, hamjatoa pesa siji. Sawa? Mtakuja na mnioni tu. Mimi sitani kwenye hili. Na nielewa si? Tarehe 30 tuweke ahadi kabisa. Mimi naanza kuweka. Sawa? Nilitoa msingi sema. Sijatoa? Nilitoa. Mkasema mbona hukutoa? Nilitoa. Sawa? Na naweka tena na ahadi na mimi. Kwa sababu kusema sio sababu ya kukuzuia wewe usifanye nini? Si sababu. Na nikupeni siri. Ukiweka ile ahadi tu, Allah yeye anatimiza kabisa. Wewe umeweka ahadi, yeye anatimiza kabisa. Utapata. Sawa? Nani anaweka ahadi 50,000? Hamna. Mie peke yangu. Haya. 40,000 nani? Wewe ukijikuna kuna mimi najua unanyanyua mkono. 20,000 yule pale, mashaallah. 20,000 moja ile pale. Na yangu 50, 70, ile pale nyingine 90, 20 nyingine iko ile kule. Tena ninavyowapenda basi, nawapenda kwa ajili yao, ninavyowapenda basi. Mimi sijaandika jina la mtu, wala Mohamed Rashid hajaandika majina ya mtu, sawa eh? Wala Omar Suleimani hajaandika majina ya mtu, wala hatujachukua nambari ya simu. Watu wanaeka ahadi, kisha mtu anakuja kukwambia nimekuja kutimiza ile ahadi yangu. Wewe unafikiri huyu mtu huyu unamchukuliaje? Eh? 20 zile kule. 20 nyingine iko wapi? Kabasi. Haya, 15 peke yake. Maana 15 yule mwingine 15. Mashaallah, 30. 15 nyingine iko wapi? Mwisho wa mwezi jamani. Wallahi Allah atakwenda kukupa. Yaani kuwa na yakini, hakuna kubahatisha. Unaelewana? 15 nyingine iko. Nyie vijana nyie hamtoi sadaka nyie. Mna beti, mnacheza kamari. Nilikuwa nimesahau. Mmebadilisha jina ati beti. Beti ndo nini? Mnacheza kamari na mnavaa mafulana ya kutangaza kamari. Humu hamna, humu mtakuvua, humu na kuvua. Iko wapi? Hamna. Mashaallah, ile pale imekuja. Lete basi. Huyu kashatekeleza kabisa. Mwisho wa mwezi ukifika unarudia eh? Allah akikupa zaidi. Sasa wewe unafikiria. Mwingine nani 15? Ile kule nyingine 15. Wewe ulikuwa weke 50 hukuwepo. Lakini hapo hapo Allah atakupa zaidi. 15 nyingine ile kule. Haya 10 sasa. Wale vimaskini maskini 10. Mashaallah. Huyu kaweka ahadi alafu kaija kuitekeleza bila kuongea. 10 nyingine ile kule na nyingine 30 hizo. Ile pale nyingine 40. 10 nyingine iko wapi? Ile pale. Mwe mnatoa sadaka nyinyi vijana mnamkera sana Allah. Na 10 nyingine ile pale. Ujana mwenda wazimu. Sasa wenda wazimu wako wewe fanya huku. Sawa? Usifanye kule ucheki bobu sijui handsome huku msikitini. Au wengine waache wapumbazike huku nje. 5,000. Watu wote wanaweka 5,000. Wewe unaweka 5,000. Nakuja kukamata wewe nitakutia kabari. Kwanza sija kuona ukitoa sadaka tasuma. Umetoa? Nafikiri tukitoa hizo ahadi zetu hizo tutapata karibu 300,000. Allah tuwafikishe. Kwa hiyo mazulia haya just tunajiburudisha burudisha kidogo. Lakini nia yetu ipo pale pale ya kujenga msikiti. Tunazungumzia sijida, ndio tumefika kote huko eh? Sasa ikiwa amezuiwa mwanamke asimsujudie mumewe, ina maana kwamba mwanamke huyu sasa atatakiwa afanye juhudi mpaka juhudi hiyo ilingane na sijida. Ni ipi hiyo? Si mnanielewa? Mpaka hiyo juhudi ilingane na nini? Sijida. Akasema Rasulullah, ikiwa mwanamke atamuona mumewe analo donda labda kwenye mguu, kwenye mkono, donda lile linachiriza damu au usaha, kisha mwanamke yule akenda akaweka ulimi akaramba, kitu ambacho ni mustahil, hakiwezekani, si ndio? Angalia huo mfano unapigwa. Akaramba, asirambe akatema, akaramba akameza, bado haki hasa ya mume haijatimia kwa mwanamke. Ni mtu mkubwa mwanamme kwa mke wake. Mayahudi wamekuja kuvunja huu mfumo, wameuvunja huu mfumo. Wake zetu hawajui haki za waume zao, hawajui. Ndio maana ni vita tu huko mitaani. Ndio maana nikasema kwamba shekhe hapa amegusa, yeye mwenyewe kasema kwamba hii si darasa yetu, bali ni tunaonyesha, sawa. Ila kuna vitabu ambavyo vimeweka kabisa mfumo kabisa, kama ni elimu vinahitaji kusomwa, watu waweze kujua. Tunaelewana sisi? Muda hautoshi kuzungumzia yote ambayo yanamhusu mwanamke dhidi ya mumewe, mpaka uingie kwenye hivyo vitabu vitakwenda kukuonyesha. Kuna mtu hajaelewa anaweza kauliza. Tuache hapo.
Tutakuja kuondokea hapo sasa. Fa idha hasala al-ittifaq afragha fi aqdi nikahi shar'i, sawa eh? Ikipatikana sasa makubaliano, tunaingia kwenye ndoa ya kisheria kwa ajili ya kuingia kwenye mipango. Naam.